Leo kuanzia leo tumeanza kusherekea na kupita matawini kufanya usafi. Ukweli matawi yote yamepokea vizuri kwa kupalilia, kutengeneza matawi mle mlimokuwa mchafu mote. Leo ukipita humu raha raha tu.
Leo tupo katika zoezi la kufanya usafi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho au shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Leo tupo katika tawi la Mkanyageni kama unavyoona, wanachama wako bizi sana, usafi unafanyika, lakini pamoja na hayo kuna shughuli zingine zinaendelea za ugawaji kadi za kielektroniki ikiwa ni miongoni mwa sehemu za kuelekea katika maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi jimbo la Bububu tumeamua kufanya usafi kwa ajili ya lengo zima kusafisha matawi yetu, tukiwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikia miaka 47. Hivyo basi Chama cha Mapinduzi jimbo la Bububu tumejipanga kwanza kabisa kwa kuongeza wanachama wapya. Tuna mpango wa kuongeza wanachama wapya ambapo siku ya tarehe 4 tutaingiza wanachama wapya katika jimbo la Bububu wasiopungua 100. Lakini pia naomba tu niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kwa pamoja waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, kwani ni chama ambacho kinaleta maendeleo katika taifa letu.
Kwa watu wanatakiwa kutambua na kuheshimu Chama cha Mapinduzi kama chama kikuu, chama kikongwe zaidi East Africa na Afrika kwa ujumla. Sote tunajua ni namna gani Chama cha Mapinduzi kilishiriki katika kuleta mapinduzi katika nchi zingine, kushirikiana na vyama vingine katika nchi zingine za Afrika kuleta mapinduzi katika nchi hizo. Tunaelewa ni namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa makini. Hivyo wito wangu kwa wanachama wenzangu ni kuhakikisha na wao wanajitolea kufika katika wakati mtu mwenyewe asisubiri kusukumwa, mtu mwenyewe awe na ile hamasa ya kujitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.
Na chama ninachoambia kuwa sasa hivi bahati nzuri kesho kutwa hapo mwaka ndio ushafika hiyo 24 25 hiyo, tujipange kama kawaida yetu kwa kila mpango tuhakikishe tumechukua dola.
Shukrani.